Kwenye exclusive interview tuko na Captain Diego Samatta ambaye ni Mtanzania wa kwanza kucheza Premier League, Champions League, ana rekodi nzuri lakini pia ni Mtanzania wa kwanza kufunga goli EPL. Samatta, unajisikiaje kuweka rekodi hii ambazo kimsingi ni kama hazitavunjika maisha?
Hizi za kuwa wa kwanza naamini hazitavunjika kwa sababu ishatokea, lakini za wachezaji wengine kupata hizi nafasi za kucheza kwenye EPL nadhani ni kitu ambacho kitatokea very soon, sababu tunaona kuna vijana ambao sasa hivi wanapata hamu ya kupambana na kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo naamini hizi zitaenda zitavunjika, lakini ile ya mtu kuwa wa kwanza kucheza, ya kufunga goli, nadhani hiyo itabaki milele. Yes. Kwa hiyo najisikia vizuri of course, lakini haina maana yoyote. Sidhani kama ina maana yoyote mpaka pale itakapokuwa inazungumziwa hiyo rekodi. Yeah.
Ina maana yake haiwezi kuvunjika, ni vizazi na vizazi vitakuja kuambiwa mchezaji wa kwanza kwa kucheza Premier League ni Mbwana Samatta kutokea Mbagala. Kwa hiyo kimsingi haivunjiki historia. Hata akija mwingine akifunga magoli 10 anaonekana huyu ndo alikuwa wa kwanza, kwa sababu wanasema ukitangulia unashota mascout wanasema kule kuna kitu wanaweza kuja. Tuje Ubelgiji, mmekosa ubingwa wa ligi kuu Ubelgiji dakika za mwisho kabisa. Nini kilitokea?
Nadhani ligi ya Ubelgiji kidogo ina maeneo ambayo ikifika hatua ya, kwa sababu mnacheza game 30 ambayo inaitwa regular league. Alafu baada ya game 30 timu nne za juu wanapunguza point. Kila timu inakatwa nusu ya pointi zake iliyopata katika hizi game 30 kuelekea katika playoff ya ubingwa, ambako for example nikikwambia kwa mfano kama Genk alikuwa anaongoza kwa pointi 50, Antwerp labda ana pointi 40, gap la pointi ni 10. Lakini wakienda kwenye kukata, wakimkata Genk pointi zake 50, wakikata nusu anabakia na pointi 25. Wakienda kwenye pointi za Antwerp kuzikata 40 zinabakia pointi 20. Kwa hiyo gap linakuwa sio pointi 10 tena bali ni pointi 5. Kwa hiyo baada ya kufika kipindi walienda kukata hizi point, tukajikuta tumebakia na gap la pointi 5, pointi 5 au 7 somewhere. Nadhani pointi 5 au 7. Challenge ya ile competition inakuwa ngumu kwa sababu hizi ni timu nne za juu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri katika regular league. Unatakiwa ucheze game tatu, game sita na timu nne za juu, si ndio? Ni game sita. Matokeo ya hizi mechi yanakuwa ni 50-50. Ndio kilichotokea kwa Genk. Nadhani matokeo yakaanza kuwa 50-50 tulishinda mechi ya kwanza, tukapoteza mechi mbili zilizofuata. Antwerp alipata bahati akashinda game tatu za kwanza na kufanya matokeo yeye kuwa juu kwa nafikiri kwa gap la pointi 1 au sisi kuwa juu kwa gap la pointi 1. Kwa mpaka inafikia hatua ya siku ya mwisho ilikuwa ni tumezidiana pointi 1. Antwerp alikuwa juu kwa pointi 1 akifuatiwa na Union kwa pia na pointi 46 na Genk alikuwa na pointi 45. Kwa hiyo yote alikuwa anaweza kuwa bingwa katika siku ya mwisho. Union akishinda gemu yake alikuwa anasikilizia gemu ya Antwerp pamoja na Genk itaendaje. Genk akishinda gemu yake alikuwa anasikilizia gemu ya Union na Club Brugge itaendaje. Antwerp naye anataka kushinda gemu yake na Genk, lakini vile vile akisikilizia gemu ya Union na Brugge itaendaje. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa excited day kusema ukweli, kwa sababu kadri mechi ilivyoanza na matokeo yalivyokuwa yanaenda, ilifikia kipindi timu tatu ambazo zilikuwa katika kinyang'anyiro cha ubingwa zilikuwa zina uwezo wa kuchukua ubingwa. Bahati mbaya Bruges ambaye alikuwa hana nafasi ya kuchukua ubingwa ila alimake to the top 4 akampiga Union. Kwa hiyo Genk alikuwa anatakiwa kushinda ili ahakikishe anachukua ubingwa. Mpaka dakika 90 Genk alikuwa anaongoza 2-1. Bahati nzuri Antwerp akachomoa dakika nadhani ya 92 yeye na kupata draw. Draw ilikuwa inambeba kwa sababu Union alikuwa amepoteza mchezo. Kwa hiyo Antwerp akawa bingwa. Yes.
Poleni sana. Lakini kocha tulimuona dressing room, kuna kipande sisi tulikiona, unajua yanazungumzwa mengi dressing room, lakini sio yote huwa yanatoka nje. Kilichotoka nilimuona kocha anasema we were 2 minutes away to be champion. Nini kingine alizungumza baada ya ule mchezo?
Kocha nadhani ni mtu ambaye anajaribu ku handle pressure na anajaribu kuwa protect wachezaji ili wasiwe na mostly katika ligi nzima. Ilikuwa kuna kipindi timu inakuwa katika pressure, Lakini yeye siku zote akiwa anaongea na wachezaji anajaribu kutuliza pressure ya wachezaji kwamba tunafanya vizuri, kwa hiyo hamhitaji kuwa na pressure, muhimu ni kuendelea ku concentrate kwa kile ambacho mnakifanya. Na baada ya mechi ya mwisho alichokuwa anaongea siku zile ni tumefanya tulichotakiwa kukifanya mpaka kufikia hatua hii kwamba bahati imeamua nani awe bingwa. Haikuwa juu yetu kwa sababu tumefanya kile ambacho tumekifanya na tulistahili ubingwa kuanzia ligi inaanza mpaka ligi inafika mwisho. Lakini bahati imekuja kuamua nani awe bingwa kwa sababu kulikuwa hakuna sababu ya Antwerp kufunga goli dakika ya 90 na ngapi. So ni bahati. Kwa hiyo inueni vichwa vyenu juu, ligi imekwisha, nendeni mkapumzike na vitu kama hivyo, then tutarudi mwakani tutaangalia utaratibu mwingine na goals zingine za kufanya.
Msimu umemalizika. Last season ulicheza kabla ya msimu huu ambao umemalizika. Last season ulicheza Antwerp kwa mkopo, ukarejea Fener, baadaye ukaenda Genk kwa mkopo. Next season tunategemea kukuona wapi?
Kusema kweli ni maisha yangu yamekuwa kama ndege. I don't know. I don't know. Cha msingi ni kujaribu kuendelea ku raise the bar kwamba najaribu kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba kipindi ambacho na nguvu nacheza kwa kiasi ambacho baadaye nikimaliza naweza kusema nilipambana to the maximum. Yani hakukuwa na sehemu ambayo nilisema okay, now I can relax au whatever. Kwa hiyo ndo ninachojaribu kufanya. Kwa hiyo anywhere ambako saa hizi kutakuwa na sehemu ambayo nasema na raise bar, naendelea kupambana katika ligi ambazo ni bora ambazo zinaonekana, then nitafanya hivyo. But for now mimi still ni mchezaji wa Fenerbahce na nitarudi Fenerbahce maybe for pre-season and the rest tutajua baadaye.
Kama unapewa nafasi ya kufanya maamuzi, Fener akikwambia, utachagua kubaki Fener au utachagua kwenda tena kwa mkopo?
Kwa sasa hivi mkopo hauwezekani tena kwa sababu mkataba wangu na Fener umebaki mwaka mmoja. Kwa hiyo haiwezekani tena kuwa mkopo. Ni either Fener waamue kuuza ili wapate pesa au waamue kunibakisha ili nimalizie mkataba uliobaki.
Sasa wewe unaishi nini kitokee?
Mimi nadhani ningebaki Fener, nitumikie mkataba wangu uishe, nipambane kwa sababu wame struggle kwa kipindi cha miaka nadhani ni zaidi ya 8 bila kupata ubingwa. Na ni kitu ambacho kinaniumiza kuona kwamba inawezekana labda kwa nguvu zangu na wachezaji wengine tunaweza tukapata ubingwa. Kwa hivi kuondoka kwa mkopo ni kitu ambacho sijisikii vizuri kwa sababu naamini kwamba wakati wananisajili walikuwa wanaamini kwamba naweza kuwasaidia katika hichi ambacho wanakipambania. So kutoka kwa mkopo ni kitu ambacho kinaniumiza, kwa nini niondoke kwa mkopo wakati naweza, na wao kama waliamini before tunaweza tukafanya. Na nakumbuka msimu ambao nimecheza Fener ilikuwa kama what's happened na Genk last season. Dakika za mwisho tulikosa ubingwa dakika za mwisho. Kwa hiyo opportunity ilikuwepo ya kuwa mabingwa. But vitu vinaenda vinabadilika. Wanakuja sports director wengine, makocha wengine ambao wanakuwa na mitazamo yao tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho na feel kwamba naweza kujitahidi, naweza kupambana, naweza kuwa na hiyo nguvu ya kufanya tukawa mabingwa kama ni kitu ambacho tunakipambania kwa dhati. So kama wataamua nibaki, nitabaki. Ila wakiamua otherwise, then I respect that.
Hivi unapotolewa kwa mkopo, ni wewe unachagua pa kupelekwa au ni wenyewe wanakuchagua pa kukupeleka?
Ni both side. Mchezaji anachagua pa kwenda. Mchezaji hawezi kupelekwa kwamba nenda sehemu fulani. Japo klabu inaweza kuwa na option ya kwamba tuna hii option kwa matarajio yetu au kwa kile ambacho tunajaribu kukipambania kwa msimu huu, tunadhani wewe sio mmoja wa watu ambao tunawahitaji katika hii timu. Lakini tuna option ya wewe kwenda kwa mkopo sehemu fulani. Then mchezaji unachagua, una decide kwamba okay, ni option nzuri au ningependa niende sehemu fulani kwa sababu naamini ndo nitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni both side, lakini klabu haiwezi kukuamulia uende wapi. Ni mchezaji ndo mwisho wa siku anayeamua kwamba nataka niendeleze kiwango changu somewhere.
Samatta, umecheza Cheza ukishana na Simba ulikaa muda mfupi ukaondoka ukapata nafasi ya kwenda kucheza Mazembe. Timu zote ambazo umekuwa ukicheza umekuwa ukikaa sio chini ya miaka 3. Mazembe miaka 4 kama sijakosea. Ukaenda Genk miaka 4 kama sijakosea. Baadaye pia ukasaini Villa miaka 4 na nusu miaka 4 kama sijakosea. From there ndo ikaanza kuwa maisha ambayo unasema ni kama ndege. Hii ni kama disappointment. Inachangia kumshusha mchezaji kiwango na morali.
Yes. Katika vitu ambavyo yeah, somehow. Katika vitu ambavyo vinaweza kumfanya mchezaji akawa katika kiwango cha chini ni kuto kupata time ya kuadapt. Na mimi ni muhanga wa hili jambo. Vilabu vyote ambavyo nilikuwa naenda nilikuwa napata muda wa kuadapt. Mazembe nilipata muda wa kuadapt. Genk nilipata muda wa kuadapt. Nilivyoenda Villa nilipata nusu msimu. Matarajio yangu ni kwamba nusu msimu nitumie kuadapt. And then msimu unaofuata ni explode. Nadhani ni normal. Sometimes inatokea kwamba mchezaji anakwenda sehemu fulani anakuwa na connection nzuri immediately na anafanya vizuri. Lakini zamani vilabu vingi vilikuwa vinaangalia na vinampa mchezaji time ya kuadapt. Ni normal kabisa. Yaani siku hizi nadhani social media zimeanza kutuharibu sana. Zimeanza kutufanya tuone mchezaji akifika anatakiwa afanye moja kwa moja kile ambacho labda alikuwa anafanya kwenye vilabu vyake zamani. Lakini kwenye vilabu ambavyo vina respect ile adaptation ya mchezaji, ni lazima wampe mchezaji muda wa kuadapt. Kwa sababu unaenda unakutana na mazingira tofauti kabisa. Kwa mfano mimi natoka Congo naenda Belgium, and then baada ya miezi 6 wanakwambia no, au fit. Inaweza kuwa, lakini sijapata muda wa kuadapt. Kwa hiyo lazima vilabu vio vinaangalia, vinampa time mchezaji ana adapt. And then baada ya mwaka, miaka 2 ndio mnaweza mkamjudge. Si ndio? Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa sana kupata time ya kuadapt. Kama hupati time ya kuadapt, ndo hivi unaanza sasa, mara umeenda pale unajaribu kuenda kutafuta fomu yako. Ukienda pale umetoka, umeenda pale unajaribu kwenda kutafuta fomu yako. Lakini mwisho wa siku kila unachoenda kukigusa kinakuwa kigumu kwa sababu hujapata time ya kuadapt. Na naamini kwamba mimi sehemu zote ambazo nilikuwa naenda, kama ningekuwa napata time ya kuadapt basi ningeweza kufanya vizuri zaidi.
Kapteni, sasa hivi kuna wimbi kubwa la wachezaji ambao wanacheza soka barani Ulaya kukimbilia au kwenda Saudi Arabia na nchi zingine za Kiasia. Kwako inakuvutia hii au una mpango huu?
Mimi binafsi, I mean, I can understand, yeah? Kwa sababu naelewa maisha ya wachezaji, naelewa wachezaji wanataka nini, either way inanivutia au hainivutii. Ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wanaamua kwenda ni kwa sababu ya umri fulani umeshapita. Nisingependa kuona wachezaji wadogo wanakwenda huko. Yaani ni kitu ambacho sidhani kama nitakifurahia. Japo naweza kuelewa. Naweza kuelewa kama mchezaji ataamua straight kwenda huko akatengeneza, kwa sababu nadhani wanachokifuata kule ni mpunga, si ndio? Kwa hiyo naweza nikaelewa mchezaji akiamua, lakini nisingependa wachezaji wadogo watoke moja kwa moja na kwenda kule. Wimbi la wachezaji wengi ambao wanaenda ni above 30. Wanaenda kutengeneza mazingira ya maisha. I'm almost there. So I understand. Au wache waende. And then mi kama nilivyosema kwenye swali la kwanza au la pili, najaribu ku raise the bar to the maximum. Kwamba ikifikia kipindi nimeamua kwamba okay, now it's time ya kupumzika, niwe satisfied kwamba nimepush kiasi cha kwamba nimefungua njia kwa ukubwa kwa wachezaji wengine wa Kitanzania. Anaweza kwenda pale, anaweza kwenda pale, anaweza kwenda pale. Nakumbuka wakati naenda Genk, waandishi walikuwa wakinihoji, wananiuliza swali la kwanza ni mchezaji gani wa Kitanzania ambaye tayari ameshawahi kucheza Belgium au katika hizi top 5 leagues.
Ulaya. Mzee Sande nadhani alicheza Austria na Holland, something like that, yeah. Lakini ni miaka ya nyuma sana ambako vijana wengi walikuwa hawajazaliwa na kukuwa na social media za kutafuta picha na kumuonesha mtu. So unawatajia jina hawana clue. Kwa hiyo imepita kipindi kirefu sana mpaka kuja kumpata Samatta ambaye ndo amefika kwenye ligi ya Belgium. Japo sio ligi kubwa sana lakini ni Europe, si ndio? Kwa hiyo nadhani lengo la kuendelea kupush ni kuhakikisha kwamba baada ya mimi nadhani kuna wimbi kubwa la vijana, ili hata wao watakapoenda wakianza kuulizwa ni mchezaji gani amepita somewhere, wanaweza kuwa wanapicha, kwa sababu sasa social media zipo na mitandao ipo, inakuwa ni rahisi kwao.
Kapteni, una ofa zozote mezani wakati huu ambao au ukiwa unaenda huko mkopo huko mkopo?
Yes, zipo, lakini nadhani sio muda sahihi wa kuzitaja kwa sababu kila kitu kiko kwenye process now.
Kutoka bara gani?
Europe, kuna Europe, America, kuna UAE ambao ni Arab, si ndio? Yes, kuna Europe, kuna America na kuna bara la Arabu.
Ukipewa option ya kuondoka, utachagua bara gani kati ya hiyo?
Inategemea kama nilivyokuambia kwamba I try to raise the bar. Kwa hiyo inategemea ni wapi ambako nitapata hii mategemeo yangu yata make sense, lakini vile vile ni wapi ambako nitakuwa na nafasi nzuri ya kutengeneza pia maisha. So now I'm going to above set. Na unajaribu kuanza kufikiria hivi vitu tofauti na kila kitu unajaribu kukipa option. So itategemea until then.